Uwe na bidii katika kusoma. Shakuwa katika maana yake uwe na bidii katika kusoma ni sehemu, kusoma ni mojawapo ya strategy nzuri ya kujifunza. Soma neno la Mungu, soma na vitabu vingine vya maarifa. Kama ni mwalimu wa jiografia unafundishia notes za miaka 10 iliyopita, wewe mwalimu, wewe mwalimu wa English unafundishia notes ambazo mama yako alifundishia watoto, aliwafundishia wewe. Badilika, mwambie jirani yako badilika, nenda kasome. Mwalimu asiyesoma hajifunzi vitu vipya. Alivyofundisha past papers, wanajua maswali yake yote. Akifika mwalimu fulani maswali yake ni haya tu, wewe soma soma haya tu, habadiliki, hatoki hadi. Huyo ni mwalimu asiyejifunza. Kwa hiyo wanafunzi waliopita wamehao, kozi hii imepita, imekuja hii, mpaka wengine huko wanafanya kazi miaka 10. Ambia mnafundishwa na mwalimu fulani, huyo wewe soma tu notes zake, hata mimi ninazo huko, unaweza ukaja ukazichukua. Habadilishi hata notes. Mwalimu asiyesoma. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako soma. Jifunze. Boresha.